Sawa, mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face. Kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani, then nazishia kwako, tunakuwa tumeenjoy wote habari za kiburudani. Leo story zinasikika kutokea Bongo Movie. Nimekutana na mwigizaji nguli. Mimi nasema ni mwigizaji nguli kwa sababu ni mwigizaji ambaye ameshafanya mengi sana since day one. Ni Bi Mwenda. Niko naye. Nafikiri ukimwona tu we mwenyewe una smile kwa kile ambacho inawezekana na kuburudisha wewe pia kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Niko naye, hii hapa ni Face, twenzetu, huyu hapa Bi Mwenda. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Mfano ukionekana mtaani alafu ukasikia watu wanazungumza huyu mama ni mchawi, kutokana na uhalisia ambaye huwa unaucheza na umekuwa ukifiti sana kwenye hizo scene, wewe unajisikiaje?
Nimeshazoea.
Ushazoea kukutana,
Mwanzoni ndio ilikuwa inanipa shida. Kipindi kile nilikuwa Kaole, nilikuwa napigwa, nazomewa, lakini sasa hivi mtu akinizomea, akinisema, akinifanya nini, mi naona ni kawaida. Naona ujumbe umefika.
umewafikia,
Wahusika.
na hiyo unaifurahia pia
Naipenda sana kazi yangu.
kuona watu wanakuita huyu ni mchawi, sometimes wanaogopa pia kukusogelea,
Sasa mtu akiniogopa, unajua imemgusa. Naona labda huyu inawezekana hivi vitu ambavyo sisi tunavifanya naye anavifanya, kumbe hata mimi. Ni mwandishi ndio ananichokozea maadui wengi, lakini sio mimi.
na umekuwa ukifiti sana kwenye hizi scene. Unafikiri ni kwa sababu huwa unazifanyia mazoezi sana au ni kitu gani ambacho unakifanya kimekuwa unique sana na wewe umekuwa ukiuvaa umehusika sana kwenye hizi scene?
Hata waga sielewi, lakini naona mwandishi na waandaaji tuseme, waga wanaona kazi zangu, wanasema huyu mtu awepo kwenye hii kazi.
Kwenye hizi scene.
Ndio. Lakini sasa waga sichukii na wala waga sioni ni kwa nini wananipa hivyo. Mimi ndio nafurahia sana. Kwanza hizi sini za kichawi mimi nazitendea haki sana kuliko sini zingine. Maana ni za muda mrefu tangu niko Kaole.
Ushawahi kujua uchawi ulivyo?
Siujui.
Haujui. Lakini unazitendea haki sana.
Sinaenda kwenye script.
Kwa kile ambacho kimeandikwa mule wewe unaishi nacho.
Mle mle ndio nacheza nacho. Labda niongeze tu. Usitoke nje na usiingie ndani. Mradi script inyoke.
Ongeze ubunifu.
Inaweza ikawa ni nyama ukaiongezea nani chumvi, ukaweka kitunguu, ukaweka nyanya. Basi na mimi ndio waga naviweka hivi.
Umekuwa ukifiti sana kwenye hizi sini. Wanasemaga the way unavyopenda kuvaa husika, inawezekana pia unazifanyia mazoezi au unazifuatilia sana, unaziangalia sana. Huu husika huo unauangalia?
Kiukweli waga naulizia vitu fulani, watu labda napata stori kwa wazee wa zamani au watu husika. Nasoma, inawezekana vitabu nikivikuta ambavyo vinahusika na kazi zangu hizo nasoma, naangalia mle ndani kuna nini ambacho kinatokea na nini.
Ndo hapo hapo unapita napo.
Umo umo.
Mwanzo kabisa wakati unaanza, nani alifahamu kwamba tukimweka Bi Mwenda hapa kwenye hii sini ya uchawi anafiti
Hiyo ilikuwa sio uchawi. Tulikuwa na director wetu anaitwa Chris Muhenga. Tulikuwa tuko Kaole. Yeye alitoa hata hilo jina la Bi Mwenda alinipa yeye huyo. Ilikuwa ni story kutoka Morogoro. Ilikuwa ni mwanaume na wanawake wawili. Nikawa mimi, mume wetu alikuwa ni marehemu Mashaka, tukawa na Kemi. Sasa mimi ndio nikawa nafanya vitendo vile, kumfanyia Kemi kwa Mashaka,
kumloga?
kumloga ili kusudi bwana anipende. Sasa tulivyomaliza tena tukaingilia kwenye nani mchezo mwingine, wakanipa roho mbaya kufanya nini, mambo yakawa hivyo hivyo, nikawa mama mkwe mwenye roho mbaya, sijui vipi, na uchawi ukaingia, nikawa nageuza vitoto vinakuwa panya, paka, sijui nini. Ikawa ni mwendelezo huo. Ndio hivyo.
Kati ya tamthilia na movie, kipi wewe unapenda kukicheza zaidi?
Tamthilia ina mwendelezo.
Kwa nini unapenda tamthilia?
Alafu mtu anakuona kipaji chako kilivyo.
Maana atakuona hii scene ya wiki hii imepita, umefanya hivi, ikija nyingine anakuta tena ni moto, ikija nyingine tena na moto, tofauti na filamu. Filamu ilikuwa ni CD moja ime
Imeisha. Na unafikiri mtu akisema kwamba tumetoka kwenye tamthilia tumerudi tena Bongo Movie imepotea haifanyi tena vizuri, wewe unaweza ukampa jibu gani au unaweza ukamrekebisha kwa namna ipi?
Sio kwamba Bongo Movie imeisha, maana wasanii wote ambao wanacheza tamthilia ni wametoka Bongo Movie na bado wamo. Sasa haijafa. Sielewi wanasema kwamba Bongo Movie imekufa nini.
Kwamba movie haziuzi tena?
Sasa movie ile si kulikuwa kuna yule nani huyu Steps ndiye alikuwepo na Pilipili ndio walikuwa wananunua movie. Lakini wenyewe kama Pilipili naye aliingia kwenye tamthilia. Lakini sio kusema eti kwamba Bongo Movie imekufa, hilo mimi nakataa. Maana wasanii wote ambao unaona kwenye tamthilia wako ndani ya Bongo Movie na mpaka kesho na mpaka leo.
Bado wapo Bongo.
Sasa imekufaje? Kilichokufa nini?
Wanadai movie hazitoki tena, kumbe ni masoko.
Sasa soko lile alivyoondoka yule mwindi, si aliondoka na vitu vyake. Tanzania kuna watu, kuna mashine ambazo zilikuwa zinatengeneza vitu, si hapana?
Alikuwa ni Steps.
Na Pilipili.
Mara ya kwanza kabisa ulianza kuingia kwenye maigizo au kwenye hii sanaa ya movie ni mwaka gani
Kipindi kile tulikuwa na kikundi chetu hiki cha Kaole, ilikuwa mwaka 1998 ndio nilianza kuingia kwenye usanii
rasmi?
rasmi.
Na uliingia kama kazi au kwa sababu tu ulikuwa unapenda maigizo na ulikuwa unajua una kipaji?
Zamani mimi nilikuwa nafuatilia sana michezo ya redio hii, yani nilikuwa napenda sana. Yaani tuseme mtu labda kitu waga kiko ndani ya damu, unaona. Basi nikawa napenda sana. Sasa kipindi hicho jirani yangu nilikuwa bado nakaa uwanja wa ndege. Kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Zenadili, sasa hivi ameshakuwa marehemu. Sasa akawa namwambia Zena, Zena, mimi napenda redioni na mimi nisikike, mnipeleke basi. Akasema sasa hivi kule tumesimama, kuna kikundi tumeanzisha cha Kaole, tunatafuta wasanii, siku ikiwa nitakuita. Basi siku hiyo nikawa niko pale nyumbani na marehemu mume wangu, ndio akaja, bwana, twende mazoezini, shughuli yenyewe ndio imeanza. Ndio tukaenda pale Magomeni Mikumi Mapipa. Nyumba hiyo sasa hivi ilikuwa ni ya Bahalesa, lakini sasa hivi amefungua duka kubwa, anauza ice cream pale, ni kila kitu. Ndio tulikuwa kwa nyuma tulikuwa tunafanyia mazoezi pale,
Ni wasanii wa kwanza kwanza kabisa.
wa kwanza wa Kaole.
Kaole ni kati ya kundi ambalo limetoa wasanii wengi sana. Ukizungumzia wasanii A-list unawataja kutokea Kaole. Kaole kulikuwa kuna special gani na kitu gani kisababisha mpaka ikatengeneza wasanii wakubwa wazuri kama nyinyi?
Mimi nawashukuru wale wazee wetu, sasa hivi wako mbele ya haki, Mungu awapunguzie adhabu za kaburi. Alikuwa marehemu Mama Mbiriki, marehemu Mzee Pwagu, marehemu Mzee Kipala, marehemu Zenadili Puyo, alikuwepo marehemu Bihindu, alikuwa Kidide. Hao ndio walikuwa watu wazima. Nadhani msanii yote alikuwa anaenda pale, yani wanatupika tuwe na adabu, tuwe na nidhamu, tufanye kazi. Yani walikuwa wanatuhadithia vitu, yani mpaka hata mifano ya zamani anakupa mifano, anakaa kama darasa vile. Sasa ina maana kwamba ikawa imetujenga ujinga wako wote, ukishafika getini unauacha pale getini. Ukiingia unakuwa na nidhamu zako za kufanya mazoezi na nini. Na mtu ukiingia Kaole ambavyo walikuwa wanaingia sasa, walivyoanza kuingia, kitu cha kwanza unapewa script siku hiyo hiyo. Ukisoma script vizuri umeshaingia. Unapewa script siku hiyo hiyo, na walikuwa ni wengi.
Unaisoma nitabidi uicheze.
Uicheze, yani wanakupa ni masaa. Unaona? Si wanaingia saa 8. Kuanzia saa 8 anakupa script. Kuna wasanii wengi walikuwepo. Mnapewa script. Na wakija wanakusanya zile script. Haya, wanamuita mmoja mmoja au wawili wawili, mnacheza. Mnaangalia jinsi
Kwa kumbe kulikuwa kuna kiingilio chochote.
kulikuwa mnakiingilia.
Na walikuwa wanafanya usaili kwa namna gani? Kwa namna kusajili wasanii.
Si walikuwa wanapitia humo humo kwenye script humo ndio wanaingia, umeshasajiliwa basi.
Kwa hiyo anaweza kaja mtu akasema mimi na kipaji, zeni akaangaliwa na akapitishwa.
Kipindi hicho unajua kila mtu alikuwa na mhamko wa kufanya ya kazi ya sanaa, ambao kweli walikuwa wanaingia kwa kufanya kazi ya sanaa. Mpaka sasa hivi sanaa inawapa matunda. Ambao walikuwa ni mguu mmoja ndani mwingine nje, hawapo. Na Kaole ilikuwa na watu wengi, wakiita watu wengi, watu wote ambao wameanza Kaole, ambao wameingia Kaole, nadhani itakuwa ni robo, ni nusu ya wasanii
Hapa Tanzania wote wanatokea Kaole.
Kaole ambao wamepita, wamefanya nini, wameingia hata siku tatu, mwezi, ni wengi. Makomediani wote hao wengine walikuwa ni Kaole. Lakini Bambo, Kingwendu, Male Maxi, Zembwela, na tuseme
Kama kina Bambo, Sumaku
Asuma kwa kuwa Kaole. Suma sijui alikuwa ka kundi gani.
kwa Kaole. Hivi Singo Mtambalike alitokea kundi gani?
Mambo hayo. Singo, Walidi
Na JB
na JB, Natasha, Mona Lisa walikuwa mambo hayo pamoja na Bishanga.
pamoja na Bisha. Singo Mtambalike pia naye ni wasanii wa mwanzo mwanzo kabisa eh?
Si ndio waanzilishi wa nani wa mambo hayo?
Ndio waanzilishi wa kundi la Mambo Hayo.
Alikuwa Singo, Bishanga, Waridi, alafu mwingine alikuwepo nani anaitwa? Walikuwa wanne. Ndio tulikuwa tunashindana sasa ITV.
Kutoka kundi hili na kundi hili.
Mambo hayo na Kaole. Walivyotoka wakina mzee nani
Mzee Jengua
Jengo alikuwa kidedea.
alikuwa kidedea. Kipindi hicho mlikuwa mnalipwa pesa au mlikuwa mnafanya kama
Hasa hela ya Tanzania kipindi kile bwana, si wanampa director.
co-director ndo alikuwa anawalipa
Sisi tulikuwa tunakaa hata miezi 6, miezi mingapi, mnakaa mnakuja kupewa bahasha shilingi 20,000 kila mmoja.
kila mmoja?
Unakuja na nauli yako, narudi na nauli yako, mkienda shooting mnapewa shilingi 200,000 sijui 50 ilikuwa.
Ambaye ni mwaka 90 na ngapi hiyo?
Wewe wacha sanaa hii bwana.
Ila mpaka hapa ilikofikia unaona kuna vitu vimebadilika pia kwenye swala la production.
Imebadilika sana maana sasa hivi msanii anaingia kufanya kazi ana hela mkononi. Lakini zamani pale mpaka uitwe. Na uitwe leo utadhulumiwa au hutalipwa.
Kiasi kikubwa cha pesa kabisa ambacho ushawahi kupokea. Kuna mtu inawezekana unamuinspire sana na anafurahia na anapenda kuigiza, lakini inawezekana kuna somewhere anakata tamaa. Anajua labda kuna unapiga hela au maybe anaona kwamba tunamuona lakini maisha yake inawezekana ni makubwa sana. Unamshauri nini?
Asikate tamaa.
Aendelee kufanya
Kama Mungu kakunyoshea unakuja unakuta unapata mshahara mkubwa. Unapanda cheo.
na unakuwa mkubwa.
Ukikata tamaa, usikate tamaa kwa jambo lolote lile wakati bado unapumua.
Ni mtu akikuhitaji wewe kwenye movie yako, inamkosti kiasi gani?
Ni maelewano.
Kwamba kuna price bwana, nikimtaka Bi Mwenda itabidi niandae milioni 4 hapa ili ingie kwenye tamthilia au movie.
Ukiniandaa wewe labda unipe milioni 10
Uweze kuapia kwenye movie yangu.
ili kusudi niweze kufanya kazi. Hii kazi ya sanaa bwana ni maelewano. Sio kwamba una direct, maana sisi hii sanaa haina haki miliki. Unakumbuka hiyo? Ingekuwa ina haki miliki sasa hivi tungekuwa ni wengi tuko mbali sana.
Ingekuwa ni mabilionea kutokana na kazi.
Sana sana sana. Lakini hatuna haki miliki. Kama steps watu walikuwa wanapeleka master wanaiacha huko huko. Na ile master angekuwa anapeleka labda ananunua tu ni story alafu master yako anakupa. Watu wangekuwa matajiri.
Kwa hiyo anapouza master haruhusiwi kuonyesha au kuuza sehemu nyingine.
Sehemu yoyote ile. Maana ila si wanakupa wao.
Na inasababishwa na nini msanii kuweza kuuza master asibaki naye yeye, aweze kuendelea kuiuza sehemu nyingine?
Haki miliki hamna.
Unahisi nini kifanyike ili baadhi ya vitu virekebishwe ili movie ilipe?
Ni serikali tu iingie kati tuone na sisi kwamba ni watu muhimu ambao tunahitaji mahitaji.
Mahitaji ya kawaida ya binadamu.
Ya binadamu ndio. Serikali tu kuingia kati, elewe hawa watu wakipata haki miliki yao au wakipata haki miliki ya hata waziri wa michezo atuangalie sisi, maana wengine tumetoka mbali, kama wazee wetu waliotangulia wamekufa, wengine hawana vibanda. Unaona? Waangalie tangu mimi ninasoma namsikia marehemu Pwagu au Pwagu nani marehemu Kipala
Miaka 80 sasa hivi.
ya 70 sio 80
Ni 70 na ilikuwa inasikika kwenye redio.
redio. Kwanza walianza na kitabu kilikuwa kimeandikwa film nani kitabu ni kama kitabu ndio kitabu Film Tanzania, wakina marehemu Kipala hao walikuwepo, walikuwa wanaitwa sijui Inspector nani. Katoka huko kaingia kwenye redio. Unaona, katoka huko kaingia kwenye TV, kwenye filamu. Alafu maskini anakuja kuzikwa. Ndio hivyo.
Hajafaidi matunda ya kazi yake.
Ndio.
Ila sasa hivi wanasema kwamba inalipa filamu. Unahisi inakuridhisha au inakufurahisha kutokana na kazi unazozifanya?
Ukiwa na akili yako mwanangu, ukiwa na akili yako. Tamthilia kwa kweli imesogeza wasanii wengi mbele, ndio sisi hawa. Imetusogeza sana.
Ndio mnapiga hela sasa hivi sasa.
Sio kupiga hela, unapata japo kidogo kinua nani kifuta jasho cha zamani ambacho ulikuwa nacho.
Unafidia.
Unafidia ukipata hela alhamdulillah. Kweli Huba inafanya vizuri kwa kweli.
Ukisikia mtu analalamika, inawezekana ni msanii ana kipaji. Anasema Bongo Movie kunakuwa kuna story za kubaniwa. Unaweza wewe ukawa una kipaji kizuri tu na story inakuhitaji, lakini akatafutwa mtu mwingine ili kusudi wewe usiweze kuonekana kwenye hiyo story, kutokana labda mtu anayeandika anaangalia pia ndugu zake. Hii wewe inakukata kiasi gani? Au hizi story pia zipo?
Si ndio wanaharibu kazi sasa? Hapo ndio mwanzo wa kazi kuharibika. Kazi za Tanzania sio nzuri, mnapeleka kwenye maonesho sio nzuri, uliowapeleka hawajaifanyia kazi.
Hawana kipaji.
Hawana kipaji. Wamepeleka sura tu, kuuza sura pale basi. Lakini kweli wangekuwa wanatafuta mtu huyu, wanaangalia kwanza, waangalie kwanza hata michezo ya nyuma sijui nini. Mimi nataka kutengeneza kazi yangu, namchukua huyu, namchukua huyu, namchukua huyu, kila mtu nampa uhusika wake na kila mtu nampa familia yake pale. Kazi watakayofanya ni kubwa sana, we mwenyewe itakufurahisha. Unaweza ukazungumza mfumo A, ukaja B, ukaja C, ukaja D, yaani zile herufi ndio zinazidi kukupandisha. Mwandishi anakuambia haya, soma uende na mfumo A. Mfumo A unakuwa ni taratibu, unaongea taratibu. B kidogo unapanda, C ndio hivyo, D ndio hivyo. Sasa yeye anayachanganya A, B, C, anakuwa kama wa Nigeria.
Wa Nigeria hawanaga formula.
Hawana.
Wao wanapita tu popote. Ila wametuzidi wa Nigeria
Wametuzidi, si ndio wenye viwanda huko vya filamu. Sasa wale na uongeaji wao.
na lugha ya English.
Wale Kiingereza wajui, si wanaongea kikwao tu.
Lakini English pia yako vizuri.
English wako vizuri, lakini wanaweka ile lafizi ya kwao.
Kikwao. Kilugha zaidi. Ile ulikutana na Ramsey Noah, mko kwenye movie moja ya Devil Kingdom, ulikutana naye location. Alikwambia kitu gani ambezekana?
Alinipenda, aliniambia we mama, umeingia sehemu yoyote ya mafunzo? Akasema hapana. Akasema we big,
Unajua.
unajua. Nilicheza pia na nani?
Vika Liva, huyu kijana alokuja juzi kati hapa da neni Mnigeria, ni msanii nguli tu.
Hapana.
So Van Vicker alikuwa Filipino.
Filipino tulicheza. Na wafugaji. Yaani ilichezwa kama Kimasai. Mimi ni kama mama yake na Lei. Ndo nataka amuoe Joketi. Lakini China huko kaja na huyo Mfilipino. Sasa sisi tukawa kwenye nani kabila la Wamasai, kabidi Mmasai nikamke nani Mfilipino nikamkeketa.
Iliingia kwenye tamaduni.
Bwana sanaa hii saa zingine waga nakaa nacheka mwenyewe.
Unaposikia msanii kama Ramsey Noah anakwambia wewe ni bigi, inakupa picha gani
Nafurahi maana aliangalia jinsi ambavyo nilikuwa nacheza na marehemu Kanumba na nini, ndio tumekaa tukaenda kula. Kwa akaniambia huyu mama, akawa anamuuliza marehemu Kanumba, huyu mama amepitia sanaa? Akasema hapana. Akasema ni msanii mzuri.
kwa lugha ya English? Na wewe English si unacharazia vizuri,
Hivyo hivyo ya kuombea maji.
lakini ulimuelewa alivyosema huyu mama ni bigi,
Nilimuelewa, akanipa na mkono,
mkasalimiana
akanikumbatia.
hivi. Ina Ramsey
Yule mtu ni poa sana bwana. Da. Yaani yule ni star tuseme wa ulimwengu. Lakini hana ile mbambamba ya kusema eti kwamba sijui nini hapa.
hajitunishi,
Hapana. Kwanza marehemu alikuwa anampeleka kwenye hoteli kula, anamwambia hapana, mimi nataka kula kwenye vibanda.
kawaida tu,
Anaingia kwenye mama ntilia, apiga msosi wake pale.
anakula wali.
Kula wali, ugali, dagaa, maharage na mchicha na kusonsomola tu anaondoka.
Anapendelea chakula gani?
Alikuwa anakula ugali na dagaa, samaki wa kukaanga.
Ugali ndo anaupenda.
Hana mbambamba kama Simba naye.
Kama hawa wasanii wa hapa nyumbani.
Siku mbili tatu akishamuonesha vidole basi anatembea makwapa, utafikiria na majipu. Wapi una hela?
Hela
Hela una.
unavimba.
Unavimba tu basi.
Kwa hiyo kumbe Ramsey Noah ni mtu poa. Kuna baadhi ya stories zilikuwa zinasikika kwamba alikuja usiku na kuna baadhi ya wasanii hawakumuona kabisa na wako kwenye movie moja ya Devil Kingdom. Kumbe jamaa alikuwa poa tu, alikuwa anazunguka na baadhi ya wasanii.
Mbona amezunguka kwanza ile nani ile filamu ukiona si ni nyingi sana akacheza. Sasa
Ni kama main character. Ni main of course.
alikuwa ni meni ndio. Wasanii wengi mle wamempitia, wamemuona.
Wamesalimiana kina Santana,
Wakina Santana,
kina Msungu,
wakina Msungu, wakina huyu nani Pachu,
Chomwamba
kina nani mwingine, wakina Kajala, mimi mwenyewe nisalimiana naye.
na Kajala. Pendo, hivi Pendo yupo?
Sijui kaishia wapi Pendo Kanumba jamani. Labda kwa huko Moshi.
Ni Mchaga.
Sasa yule alikuwa na kazi ni Kenya. Unaona?
Ramsey huyo.
Ilibidi atue hapa amfanyie kazi Kanumba, alafu yeye aondoka aende kazi kwenye kazi zake.
Kenya.
Sasa asingekaa hapa tena kuzurura mitaani, sio hakuja kufanya kazi hiyo. Kipindi hicho sijui alikuwa ni balozi wa nini sijui.
Akawa amepitia, akafanya kazi.
Na akafanya kazi ya Kanumba, alimuomba, akamfanyia, sidhani kama alimpa hela, labda alimpa shukrani tu. Yule utampa hela gani?
Lakini ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa kuna ushikaji sana kati ya Kanumba na Ramsey, ndio maana ilikuwa rahisi kumleta
Walikuwa marafiki, si walikuwa na chat simu hizi unaweza ukachat hata na mtu yuko
huko UK,
hata huko zaidi ya UK huko na una chat naye. Sasa Kanumba alishaenda nani Nigeria mara nyingi tu, akawa na wasanii akawaleta tena hapa, na wale wasanii wakawa wanacheza na Ramsey.
Nigeria mara nyingi.
Unaona kipindi kile hawajawa wasanii wengi wengi, unaona.
Kwa hiyo kumbe jamaa bwana ni poa, ni story tu za wabongo.
Story Mbongo ana wema wewe. Wewe Mbongo ukimpa ugali ukimaliza anakuambia mimi sijala kitu chochote. Na huko kashiba. Patrick naye unajua Kanumba alimpika. Ngoja awe sasa hivi nice star.
Huyu mtoto mdogo wote na Jennifer. Sasa hivi unavyoona vitu kama hivyo vinafanyika kuleta watoto kwenye industry na kuwatengeneza na kuwashikilia. Vipo sasa hivi?
Vipo
Mbona tuone watoto wakifanya vizuri?
kama yupi ambaye mtoto ambaye hajafanya vizuri.
Kwa mfano kipindi hicho tunaona kuna wale watoto, kuna Jamila, kuna huyo Patrick, kuna Jennifer, kuna watoto karibia wanne watano ambao walikuwa mastaa wakiwa wadogo kabisa, lakini sasa hivi hatupati hivyo vitu.
Inawezekana masomo pia.
Masomo yanawabana.
Wengine wanahamia shule zingine. Wengine wazazi wanawakataza. Ndio kitu sasa hicho kibaya. Wewe ukimwona mwanao ameanza kufuatilia mambo ya sanaa haya, anaingia labda wamekuja wamemchukua amefanya kazi yake nzuri, mwache afanye, lakini unakaa naye chini unamwelekeza vitu vya kutokufanya, vya kufanya nini.
Acha afanye.
Unajua wenzetu weupe hawa Anampa mtoto vitu vingi pale achezee. Anaweza akampa matrekta manini manini, si vidogo vya kuchezea, lakini akaokota kitu kimoja tu akawa ndio chanzo chake. Akaona huyu hapa hiki kitu ndio kinamfaa, akampeleka kwenda kusomea hicho. Lakini sisi sijui ni umaskini, sijui ni nini, hata sielewi.
Ukifiti sana ukicheza na marehemu Kanumba kama mama yake, na mlikuwa mkiendana sana. Kuna watu mpaka leo wanajua wewe ndo mama yake, kwa sababu watu wamekuwa wakichukulia movie ndo uhalisia kutokana na uhalisia ambaye mnaucheza. Unafikiri jamaa alikuwa anawezaje kukubadilisha, au mlikuwa mna chemistry ilitoka ilikujaje?
Hapo sasa hata yule mtoto wa marehemu maskini hata sielewi. Sema uchezaji wangu ulikuwa unamfurahisha. Unaona? Hawezi akacheza mama yoyote katika filamu zake ambaye anaitwa mama, nisiwe mimi.
Bila wewe.
Hata kama atamweka mtu mwingine. Kwenye hiyo tuliocheza na Ramsey alimweka mtu mwingine, lakini alivyoangalia casting akasema hapana, mtoto wenu nataka huyu. Na cheza anajua mwenyewe.
Naenda
Alafu ukicheza tofauti anakuambia, anamwambia kamera stop.
arudie.
Hiyo script mimi sijakupa hivyo.
Cheze hivi.
Naomba mimi siwezi nikaicheza hivyo mimi. Ile wewe ndio unanichezesha Bi Mwenda. Hebu naomba ucheze ili kusudi na mimi nicheze.
Kwa
Maana yeye alikuwa ananipampu na mimi nampampu.
mnapeana support.
Yule mtoto bwana. Hapana.
Ilikuwa haikupi ugumu wowote? Mfano ukacheza movie alafu hujafikia hisia, ilikuwa inakuwaje?
Sijisikii vizuri kwanza. Hata mimi mwenyewe sijisikii.
Unaona kabisa hapa nimefeli.
Na nadhani siwezi nikafeli mbele ya kamera. Maana nilikuwa naiangalia kamera hii hapa.
Mfano
Nikiingia hapa nitakachokifanya Mungu ndio anajua. Mungu naomba unisaidie.
unapita mule mule.
Mle
Katika movie zako za wewe na marehemu Kanumba, ipi wewe unapenda kuiangalia mara nyingi?
zote.
Zote unazirudia?
Tena siku hizi wanazirudia sana. Nani
TV au Azam?
kote kote sinema zetu, DSTV pia walikuwa wanarudia.
Ukisema kwamba katika A-list ya wasanii wa kiume wa hapa Tanzania, tukisema kwamba yeye ni namba moja mpaka leo, hilo swala wewe kama mama ambaye unajua
Silipingi. Silipingi.
unalipitisha.
Silipingi. Maana yule ulikuwa ukimpeleka sehemu yoyote ile anaenda. Wenda wazimu ukimpeleka ndio ataokota makopo mpaka awe nani. Ukimpeleka sijui awe sijui ni nani ndio hivyo. Ukimpeleka sijui kwenye nini. Yule mtoto mimi sidhani kama alikuwa kuna sehemu anakosea kwa kweli.
Alikuwa na fiti kila siku.
Yaani sio kwamba mimi ni kwa kila mtu. Ndio maana kazi zake zilikuwa ni juu sana.
Ziko vizuri. Hata story pia alikuwa anatunga story nzuri.
Sana.
Ukimpelekea story kama wewe ukamwambia kuna story hii hapa, anaisoma anairekebisha au inakuwaje?
Anarekebisha.
Lazima irekebishe
Lazima kuna kitu, hata stori hizi usizani kwamba mwandishi tu hata Yakuti yule anaandika, lakini lazima ataipitisha kwa mtu mwingine.
ili aiangalie.
Aiangalie, amwambie hapa hapa kuwa hivi.
Tuzungumzie the way movie inavyozidi kukua. Kuna wasanii ambao walikuwepo tokea enzi hizo na bado wapo mpaka sasa hivi. Kama wewe, unafikiri nini kinakufanya una survive?
Nikuipenda kazi yangu tu basi.
Hicho ndo
Yangu naipenda, ndio maana ninakuwa hivyo. Naweza nikapewa script nikaifanyia kazi, ukanikuta niko huku nje huku nimekaa mwenyewe hapa nimeisoma, nimemaliza, naanza kuifanyia vitendo huku huku.
unavaa na uhusika
Nahusika, naweza kaongea na mti huu kama naongea na Doris. No. Na hapo sasa ukiisha ifanyia script mazoezi ikakuingia, nadhani kamera haitakupiga chenga na wala hutampa shida director. Ni kukunyosha ni kidogo tu basi, labda kubadilisha engo na nini basi. Lakini wewe mwenyewe utakuwa umesha wivu, unaelewa kwamba mimi hii ni kazi naenda kuifanya
na ni kazi yangu.
na ni kazi yangu inanipa kula.
Unaenjoy kucheza na nani zaidi?
Mimi
Ukikutana naye kwenye movie unafurahia, unaona hii movie itakuwa nzuri.
msanii yoyote akinipa nacheza naye.
Kuna wale ambao mwenyewe ukikaa unaona hapa tumecheza.
Wote wote wote, maana kama script wametupa zote zinafanana, tunacheza.
Sio nanikwepa hapo mama.
Sasa nikukwepe nini?
Hautaki kutengeneza matabaka.
Matabaka ya nini? Na wote ni wasanii.
Unajua sisi Watanzania hatupendi kuambiwa bwana hapo unakosea, ni mrekebishe.
Lakini sasa usimtoe kwenye media hivi, mwite pembeni umwambie.
Sio ukimsema itamfundisha zaidi.
Inamfundisha nini sasa? Si ni kama kupigwa makofi.
Kwa tunarudi kule kule.
Wewe muite umkalize, bwana, unavifanyaga sio vizuri, jirekebisha hapa, nenda hivi na hivi. Mimi wasanii wote napenda kucheza nao, awe wa kike, awe wa kiume, awe ni star, awe ni hao wa chini ndio wameanza, awe nani, wote
Nafurahia.
nafurahia.
Tumalizie kwa hili hapa. Steven Kanumba lazima tuendelee kumzungumzia kwa sababu ni msanii mkubwa na ameinspire vijana wengi sana. Unahisi juzi kati ametimiza miaka 10 ya kifo chake. Unahisi dokumentari yake inahitajika? Na hili swala nani anatakiwa alizingatia hasa na alifuatilie kufanyiwa kazi?
Hawa wadau wa filamu sana sana mawaziri ambao wako huko kwenye michezo. Sasa sisi wasanii unaweza ukakumbusha, waga tunamfanyia kila mwaka au kila nini, lakini usikuti na ina mwendelezo. Lakini ikitoka kwa wanene huko linatoka.
Linafanyiwa kazi. Wewe kama moja ya wasanii waliokuwa wanafanya kazi The Great, huwezi ukalichukua kama kampeni na kulisogeza kwa baadhi ya viongozi, bwana, kwa nini tusipate documentary ya marehemu Kanumba? Ameitengeneza sana na imeipeleka mbele.
Sio mimi, tulishapeleka mara nyingi tu.
Wao wanasemaje?
Sielewi sasa kuma ofisini kwao. Labda bado wanatufanyia kazi.
Kwa mimi nilivyosikia story ni kwamba ukipeleka kuna baadhi ya watu na wenyewe watasema kwa nini mtu fulani asifanyiwe. Inawezekana labda King Majuto, kutokana na matabaka ya wasanii kwa wasanii kwamba kuna watu wanamkubali huyu, kuna watu wanamkubali huyu.
Lakini unajua wangekuwa wanachukua King Majuto angemweka kwenye comedian.
Hii ina ukweli.
No. Pia angefit na anafiti mpaka sasa hivi. Na ulikuwa unacheza na marehemu yule mpaka ujipange
Majuto
kucheza naye. Unaona? Wewe mwenyewe direct lazima utacheka tu.
vituko vyake
Unaona? Lazima ujipange kucheza na yule marehemu yule mzee yule. Unaona? Sasa yeye kama wangemtengenezea Majuto, wasanii wasingelalamika ambao sio ma comedian. Wakimtengenezea Kanumba, wale wa vichekesho wasilalamike. Maana yeye Kanumba alikuwa hachekeshi.
ilikuwa ni serious,
Alikuwa ni serious. Unaona? Wangemchezea sijui nani mwingine. Yaani mtu anamchukulia jinsi alivyokuwa anaenda. Mimi Mwenda wakinifanyia hivyo vituko vyangu vya kichawi kama ni sahihi, maana mtu mwingine hatalalamika.
ni sahihi,
Hata mtu mwingine yote, msanii mwingine ukimpa karata ya kwangu mimi haiwezi.
hawezi kuicheza, hata akiicheza hawezi kuitendea,
Haiwezi hata. Haitendei, si wengi wanaboronga, mimi nawaonaga.
na wakati uchawi unao wewe
Na mimi mwenyewe ndio mwenye tunguli zangu.
wanajikuta wanapotea,
Unamkuta na bwabwaja tu basi.
wanapuyanga.
Nataka kujipakapaka marangi wapi? Mchawi wapi tunaiga?
Kumbe uchawi wewe mwenyewe ndo unajua utakuwa upitaje.
Ye upiteje humo ndani? Fanya tafiti, kaa na watu, zungumza nao hivi na hivi, unasikia stori wachawi jana walifanya hivi, mchawi hivi na hivi, mchawi hivi na hivi. Tangu zamani stori za wachawi, hata hadithi za wachawi zilikuwepo ni nyingi.
Zipo
Zichukulie zile zifanyie kazi. Mganga anaenda kujipaka
masizi,
chora chora, unaiga mengi
machokaa mengi, unapoteza mvuto wa uchawi.
ni mti kwenda kukaa wapi? Mganga tulimfuata sisi Tanzania hapa mtini, labda uende ukatambike, labda kama kutambika tunaenda mitini kwenda kutambika au baharini.
Hayapo mambo haya. Au baharini
Lakini mganga yuko nyumbani kwake. Tena siku hizi waganga wa siku hizi watanashati, Sana.
Safi kabisa. Unasubiria wateja.
Na kochi ndani na feni na TV.
Anakuita tu.
Haya, wewe ndo ukajivalishe madude ya ajabu ajabu wapi?
Unapoteza uhalisi. Unawashauri nini hawa wanaopotea?
Waache.
Wakuachie sini zako.
Waniachiage mimi mwenyewe nisonsomole.
Ukimbizane nazo.
Mimi na wadharau kwa kweli, sio siri.
Uwafundishi sometimes kuwaita kuambia
Walikuwa wananiitaga kufanya vitu kama hivi, nikikuta amejipaka paka nasema mimi sipaki.
Acha nikimbize hivi.
Hivi hivi sipaki. Kwa nini usipaki? Sitaki. Tunaiga. Mchawi gani wa kwetu Tanzania ulishamshika na nani alimshika mchawi akamkuta na madude dude haya?
Hakuna.